Njoo leo tutekeleze hii project yetu ya namna gani tunaweza kupata linki kwenye karatasi. Kuna baadhi ya watu wanaandika linki kwenye karatasi. Mimi nataka niambie kompyuta inichukulie ile linki na ifungue kwenye kompyuta au kama kwenye simu, kwa sababu algorithm ni moja. Hata ukitengeneza program ya simu algorithm ndio hii, code ndio hizi hizi. Sasa sisi tunataka tutengeneze program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua zile linki kwenye karatasi. Kwa mfano, mimi hapa nina kitabu nitakionyesha, nina kitabu hiki hapa. Hapa mimi na kitabu hiki. Hiki kitabu humu ndani nikifungua utakuta humu ndani ameandika linki, umeandikwa www.nini.com. Mimi nataka hii linki niifungue kupitia kompyuta. Upo eh? Kwa maana nitaipiga picha. Sasa niipige picha. Nimeipiga picha na nitaituma kwenye WhatsApp. Nimejitumia picha kwenye WhatsApp hapa. Imekuja imekaa ovyo ovyo. Tutaiweka sawa. Utakuta picha hii hapa. Baada ya kuiweka sawa kwenye program, nitaitoa, nitaisave kama PNG. Nitaiweka kwenye folder langu la Python. Iwe rahisi, nitaita kwa mfano hii ni nini? Hii ni picha ya, nitaandika kitabu. Kwa hiyo hii ni picha ya kitabu, kwa itakuwa kitabu.png. Tuangalie je, hii link iliyokuwa hapa hii tutaweza kuipata na kuacha vitu vingine ambavyo sio muhimu. Fungua program, nitaandika ile jina hii program ili tumeandika kitabu hapo .png. Kwa nitaambia nifungulie kitabu .png. Just run. Amazing. Utakuta program kanisomea ile link. Picha iko hapa, picha hapa. Www imeanza W. Tena hapa katuwekea mpaka key ya kufungulia. Nikibonyeza open, open, utakuta mtandao ambao umeandikwa kwenye kile kitabu umefunguliwa. Angalia www.jarir.com. Kwa sasa hivi mtandao unaonekana umebadilishwa, kuna mabadiliko fulani yamefanyika. Sababu iliandikwa ni Jarir Store, hapa sasa imekuja ilikuwa ni Jarir Store, imekuwa Jarir peke yake. Kiufupi ni kwamba tumefika lengo letu, link tumeipata na tumeifungua. Tumefanyaje? Ndio somo hili. Ni somo jepesi, ila algorithm ya kupata link ndio mbindi. Katika somo hili utajifunza vitu viwili. Kwanza, namna gani unapata maneno kutoka kwenye picha yote, unataka kutoa maneno kwenye picha. Na somo la pili, namna gani unaweza ukachukua kitu maalum kutoka kwenye maneno ambayo yako kwenye picha. Kwa sisi hapa tutachukua link. Twende. Ujenzi wetu utapitia hatua mbili. Hatua ya kwanza ni, au awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutengeneza kodi ya console, na awamu ya pili tutatengeneza kodi ya GUI. Tutaingiza program kwenye GUI kwa sababu tumesema sasa hivi kila kitu ni GUI. Ni mwendo wa GUI mpaka tuizoee. Kwa tutaanza na console, kodi za kawaida. Okay. Iko vipi? Hapa kodi kuu ni ya kuchukua maneno kutoka kwenye picha. Hiyo ndio kodi kuu. Na kodi hiyo masharti yake yako kama ifuatavyo. Unatakiwa upate module na unatakiwa upate program ambayo itakaa ndani ya program, ndani ya kompyuta yako au Mac yako au Linux yako. Yaani maana lazima udownload vitu viwili, udownload vitu viwili. Udownload kwanza nini? Udownload module, pili udownload program. Program tutaitumia inaitwa Pytesseract. Jina gumu kidogo, si utaisoma mwenyewe unavyojua. Link tutaweka huko chini, link ni hapa. Njoo kwenye mtandao wa GitHub. Njoo kwenye mtandao wa GitHub. Of course huwezi kuandika hii program kama ungeweza kuitengeneza mic unaona simple, unachukua unapiga picha inakuchukulia hii link. Okay, tutaweka hii link huko chini. Njoo hapa, chagua unaoitaka kutumia. Mimi nimetumia 64, maana nimetumia hii 64, utatumia unataka wewe. Of course computer zote 7 64. Kwa watu wa Mac unaweza ukasearch namna gani unaweza ukaishusha Tesseract katika kompyuta yako. Ukisha download hii, ishushe. Ukishaishusha, nenda kwenye folder ambalo ndani yake kuna hii program. Hii folder, hii program inakuja kwenye program files. Tafuta Tesseract baada ya TechSmith kama unayo, sababu hii ni Camtasia. Njoo hapa, fungua. Tafuta program inaitwa Tesseract, Tesseract hii. Mwambie copy as a path. Tunataka hii path ichukue path. Au sio lazima, chukua hii path ya huku juu ndio yenyewe hii. Bonyeza huku juu, mwambie copy. Nenda kwenye environment iweke, ndio nini? Fungua hapa folder, right click hapa, mwambie properties, advanced, advanced system settings, environment. Njoo kwenye path, mwambie edit.
Ipaste humu ndani. Angalia mimi nimepaste hii. Umeona? Utapaste ile folder hapa. Mimi tayari nisha paste Microsoft paste. Ukimaliza mwambie okay. Okay. Kwa nini? Ili isome kule kwenye VS Code, kwa sababu utapata tabu kama hujafanya hivyo. Tumemaliza kwa sababu tunataka tutengeneze path ya kuja pale. Okay, kitu cha pili nini? Kitu cha pili nataka tutengeneze path ya kufika pale kwenye program. Njoo tutaona huko mbele. Kwa hapa sasa hivi tumeandika, tume insert, tumetengeneza path. Unaweza ukafanya restart ya computer kwa sababu kuna kipindi nachelewa kusoma. Unaweza ukafanya restart computer ikiwa tena fungua VS Code. Njoo hapa tuta download nini? Download program inaitwa, mwambie pip install hiyo hiyo Tesseract, inaitwa Tesseract, inaitwa Py, sio Tesseract tena, ni Pytesseract. Kwa utaishusha hii kama module, mwambie install, isubirie. Inachukua muda kidogo sababu ni faili kubwa limeshiba. Okay, akimaliza kuidownload, hongera kwako. Kilichobaki ni nini? Of course lazima uwe na Pillow. Tumesoma namna gani una download Pillow wakati tumesoma somo la kucheza na picha kwenye Python, si ndio? Kama umesoma Python inakupiga chenga, jaza form, njoo uimarike. Okay, tushamaliza awamu ya mwanzo. Njoo sasa tuandike kodi ya namna gani tunaweza tukapata maneno kutoka kwenye picha. Tukitokea kwenye kodi hizo tutajua namna gani tunaweza kupata linki kutoka kwenye picha, na somo linalofuata nitakuwa kupata namba za simu. Kuna watu wanaandika namba za simu kwenye karatasi, namna gani tunaweza tukazipiga picha tukaziandika kwenye kompyuta automatically. Twende. Mwambie from nini? PIL, maana yake pillow. Import ni pilau, ile kodi ya image. Maana yake hapa leo tutapika pilau. Import nini? Kuna kodi inaitwa image, tunahitaji hii ili tufungulie picha. Na cha pili mwambie import nini? Pytesseract. Kodi hapo. Tumemaliza. Kinachofuata, tengeneza link ya kufika kwenye ile program ulipoishusha. Ile program yenyewe ambayo ni tesseract.exe. Kivipi? Andika hapa pytesseract.tesseract. Itakuwa ni .tesseract. Yep. Iweke herufi ndogo hii. Tesseract. Huwezi kuiona hapa lakini hiyo inahitajika. Okay, mwambie weka alama hiyo, mwambie cmd. So sawa nini? Bonyeza R, weka alama kunukuu, humu ndani weka linki kufika kwenye ile program ya Tesseract. Iko wapi? Tulisema ipo kwenye program files. Ingia program file, tafuta Tesseract. Humu ndani bonyeza T, utaikuta Tesseract hapa, hapa. So number 1 hii. Right click, mwambie copy, mwambie copy as a path. Njoo hapa paste. Pap. Kwa atatuletea hapa. Toa hizo alama za kunukuu ziko mbili, toa moja. Na hii mistari weka miwili miwili kwa sababu inatumika. Mfano hii hapa, hii tab, hii ni tab. Kwenda kwa wewe uiondoshe, na hii ni tab hatutaki. Hapa sasa hivi tumetengeneza linki kufika kwenye ile program. Sasa ile program ndio itafanya kazi. Okay. Njoo sasa tukodi kodi, njoo sasa tuweke kodi ya kupata maneno. Mtaambia picha sawa sawa, hapo utaweka path ya picha yako hapa. Itakuwa ni image.open.open. Hapa utaweka path. Sisi tuanze na picha gani? Kwa mfano hapa sisi tuna picha, hata tuchukue maneno tu kwa sasa hivi, tuanze na maneno mbalimbali. Maneno mbalimbali hapa, picha yote ambayo ina maneno. Mfano picha hii ina maneno, umeona, if you can change your mind, kitu gani, kitu gani, kitu gani. Okay, njoo tuchukue hii. Inaitwa this. Kwa nitaambia hapa this.png. Nimwambia anifungulie hiyo picha. Akishaifungua maneno atakuweka wapi? Mwambie text dot ima text ima maneno, andika unachotaka mwenyewe. Kwa sababu text imeandika text. Mwingine ukimwambia text akiona kizungu anajua kama ndo code. Hii sio code, hiyo ni variable. Mimi nitaandika maneno. Okay, na maneno nitasave hapa. Nitaambia text sawa sawa pytesseract dot inaitwa image to string. Hii code hapa, image to string. Image yenyewe iko wapi? Andika ile picha, nataka image yenyewe ndio hii hapa, picha. Tushaipata. Sasa hivi nikija hapa nikamwambia ni printie print nini? Hii haya maneno haya, nini kinachotokea? Utakuta maneno ya ile picha haya anaandika chini hapa. Njoo tuone. Tutaambia run. Hii ni nk.py. Utakuta katuambia if you can change your mind, you can change sijui kitu gani. Ni William James.
Unaweza kuniambia kuna baadhi ya maneno hapa yametoka. Kwa nini? Kwa sababu rangi imeingiliana. Hapa lazima utumie OpenCV. Hii code ambayo tumetumia sisi leo ni simple. Kuna kodi kubwa ambayo inatumia picha kucheza na picha kama unavyocheza na Word. Inaitwa OpenCV. Hii ni module of course. Tutaisoma huko mbele tukifika upande huo. Hii Python ni ulimwengu mkubwa. Umeelewa? Sisi tumekupa kodi zinaandikwaje. Kwa sasa hivi fanya research tabahari. Wanabu wanasema tabahari. Tabahari maana yake ogelea sasa kwenye elimu ya Python. Kwa unataka sijui automation iko kule. Unataka sijui AI iko kule. Unataka machine learning iko kule. Hata electronics, maroboti pia Python pia iko vizuri tu, pamoja kuwa C na C++ ndo wanatamba kule. Unataka data analyzing iko kule. Sijui umenielewa? Yaani kila kitu unachokitaka wewe kwenye Python kiko, kwa ogelea. Okay, twende. Kwa hapa tumechukua maneno, tupata maneno. Hongera mpaka hapo kama umefika. Sasa kodi hii simple. Kupata maneno tu simple. Sitaki maneno. Tunataka tupate linki iliyoko kwenye maneno. Wow. Kwa mfano, nikija hapa kwenye hii picture utakuta kuna link hapa. Lakini hii ni picture. Kwa hiyo link mimi sipata, nitakuwa niandike www sijui nini, sijui school kafanyaje, sijui du ndefu sana. Tanipa tab. Nataka niandike hii kwenye code. How can I do that? Njoo tuangalie. Kwanza utaandika hii ni 6, hii ni link, hii inaitwa link 6.png. Yes, ndio hii link 6.png. Njoo tu run. Tukimwambia turanie tena ya maneno, utaona anatuchukulia maneno yote katutolea hapa. Kwa mpaka link iko hapa, kwa unaweza kwa mpaka hapa kumbe nishashinda, si ndio? Kwa sababu sio lazima mimi mpaka nitoe maneno, kwa sababu nataka link, tunaweza nikaja hapa nikatafuta link. Lakini kama coder au programmer unatakiwa muda mwingine unaonyesha ubingwa. Mimi sitaki maneno yote siyataki, haya maneno siyataki, nataka link peke yake. Hapa kimeme ndo kinapoanza. Sasa hapa twende kwenye algorithm ipoje? Hapa of course nataka uiambie kompyuta itembee kwenye maneno yote itafute hii link. Sasa uiambie kompyuta ukiona link ichukue hiyo mbinde, kwa sababu kompyuta haijui link ndo nini. Kwa lazima umwambie kitu gani kama ni alama ili achukue. Hapa algorithm ambayo mimi nimetumia nini? Nimetumia hii kodi ya HTT. Kuna T mbili zimefuatana, lakini pia kuna P. Naweza nikachukua kodi. Usiweke S kwa sababu kuna baadhi ya mitandao haina haifuati S, yani haijasajiliwa. Hujasoma masomo ya IT, jaza form, njoo ujifunze mambo ya security, ujue mitandao ikoje. Okay. Mimi hapa nimeandika HTTP, mimi nitaishia hapa. Kwa sababu kila mtandao utakuja hivi. Huko eh. Kwa nitamwambia hivi, nitakuwa nimwambia hivi, tafuta wewe, pita kwenye maneno, ukiona kuna HTTP stop. Anza kuchukua kuanzia hapo mpaka mwisho wa link. Basi maneno mengine achana nayo. Wow. Mbinde eti. Njoo tuangalie. Kuna kodi tulipata inahusu kuchukua index. Kivipi? Mwambie, mimi nitamwambia nitaandika neno index. Ili neno index na wasiwasi nalo kwa sababu huku ulipo usije katuchanganya. Mwambie index kwa Kiswahili. Mimi naandika index kwa Kiswahili. Hii index ni nini? Nakusudia nataka anitafutie HTTP ipo kwenye herufi ya ngapi? Kwa sababu hapa algorithm ziko nyingi hapa. Unaweza kuhesabu herufi moja moja mpaka ifike HT. Sasa kufika HT maana yake hivi, umwambie akifika kwenye H lazima uingize kwenye loop. Kama x plus 1 itakuja T, chukulia hiyo link. Chukua hayo maneno yalikuwa maneno hayo. Sasa kodi ya kumwambia kama hii H plus 1 itakuja T plus 1 tena itakuja T, hiyo kodi kimbembe. Upo eh? Kodi nyepesi nini? Mwambie hivi atutafutie hii HTTP ipo namba ngapi. Hapa kodi inayotumika mwambie maneno dot index. Kuna kodi inaitwa maneno dot index. Maneno dot index inafanya kazi kama kodi ya nini? Kuna kodi inaitwa dot nini find, dot find inafanana. Maneno dot index. Uzuri wa hii inaweza ukachukua vitu zaidi ya kimoja, sababu dot find inachukua herufi moja. Nataka nichukue zaidi ya kitu kimoja. Kwa hapa nitaambia nachokitaka. Nataka nitafute HTTP, maneno haya yako index ya ngapi? Upo eh? Okay. Tunaweza tukajaribu kuprinti sasa hivi. Kivipi? Tumwambia tuprintie kuanzia linki mpaka mwisho. Hao. Mwambie hivi maneno, weka index. Index gani? Index ya index ya hii variable ya index. Kisha iwekea alama hii. Tumesema alama hii inamaanisha nini? Inaanzia hapa kwenda mbele, nyuma achana nako. Njoo tuangalie sasa hivi tumefikia wapi. Tutamwambia Clear, run, mazing. Kaanza kwenye nini? Kwenye link peke yake. Umeona? Sasa tumwambia aanzie kwenye index hii ambayo ndio index ya HTTP. Kwa kaanzia hapa mpaka mwisho. Link tumeipata. Ila kuna kimbembe. Bado kuna maneno yanaendelea. Hatuyataki. Kiubingwa inatuonyesha si bado hatujakaa vizuri. Nataka tak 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 tak. Kwa sababu hii program sio ya kuchukua maneno, ni program ya kuchukua link peke yake. Tunafanyaje? Kuna code tumechukua find, of course. Tunaweza kumwambia space au nimwambie mwisho. Tuandike mwisho. Andika limit, nitaandika limit. Limit maana ndio mwisho, si ndio? Kikomo, andika kikomo Kiswahili, maana kikomo. Kikomo. Sasa nini? Hapa tumwambia maneno nini? Maneno hiyo ya index. Kwa maneno index kuanzia hapa hatutafutie dot find nini? Tutafutie herufi maalum ambazo tunaikusudia herufi gani? Hapa sisi nataka tutafutie hapa mwisho kuna enter imepigwa hapo. Kwa hiyo ni backslash n. Mwambie atutafutie backslash n, kaipata. Kwa akishaipata atatuambia hii iko kwenye index ngapi, ataiweka hapa. Kwa nataka tumwambie hivi sasa hivi aanze loop kuanzia index hii na ishie index hii. Wow. Unaona simple eti. Ongea na kompyuta umwambie bwana anzia index hii mpaka index hii. Unajua kichwa cha mwanadamu iko. Kwa sababu kodi hiyo maelezo haya hata mtoto achekechea atatekeleza, lakini kwenye kompyuta kazi unayo. Okay. Tutamwambiaje? Mwambie hivi, tutatengeneza loop. Tutatengeneza loop hapa. Yeah, tengeneza loop. Tutamwambia for nini? Hii loop inatakiwa iwe na vitu viwili. Iwe inatuhesabia namba ndio nini? Kwenye C ukiweka loop una uwezo wa kupata ile i na index ngapi, si ndio? Lakini kwenye Python ukiweka hapa for x in text anakuletea kwenye x anaingiza string, yani anaingiza character. Na ukisema uingizie kama integer atakwambia haiwezekani. Wewe vipi? Mbona kama umevurugwa, hujasoma coding nini? Hii ni string, huwezi ukaingiza integer ndani ya string. Sasa nataka tufanye hivi, tumwambie atupe index na tupe character. Kwa hii namba mwanzo itakuwa ni namba ya kawaida. Namba ya pili tuiweke x kawaida. Hii x itakuwa inabeba sasa character. Upo? Tuambia in, kuna code inaitwa error, inaitwaje ile? Inaitwa sio error, inaitwa enumerate. Yeah, jina gumu kidogo. Enumerate. Nini? Inakuruhusu kuingia ndani ya program, yani ndani ya inakuruhusu kuipa hapa string ikaipitia na ikagawa mara mbili. Kwa maana yake characters zinaingia hapa, index zinaingia hapa. Njoo tuandike. Tuambie text kwa hapa tunataka nini? Tunataka maneno, sio text, maneno. Apite kwenye maneno. Na kwenye maneno yenyewe aanzie pale pale kwenye index tena, kwenye index hapa. Na kuendelea, anzia hapo. Hakuna dot find, yeye ataanzia hapo peke yake. Akianzia hapo kwa maana atakuwa anapita. Tutamwambia kama hii namba hii inafanana na kikomo, kwa sababu si ataanza kuhesabia, ataanza kuhesabu kuanzia kwenye HTTP, kwa maana yake namba itakuwa inahesabiwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kwa sababu hii ni kikomo, maana yake ni mwisho wa space, mwisho wa herufi ya mwisho hii iliyokuwepo hapa, hii P, mwisho wake ndio itakuwa hapa index yake. Kwa hiyo nitamwambia kama hapa maana itakuwa index ya 10, kwa maana maneno yote ni yako 10, herufi 10, kwa maana hapa itakuwa kuna herufi 10. Kama hapa kuna herufi 10 na hii namba, kama hapa kuna herufi 10 na hii namba imefika 10, fanya kitu fulani. Tuambie hivi. Kwa hapa tuambie hivi if nini? Tuambie if kikomo au namba yote sawa. If kikomo sawa sawa namba. Sawa sawa nini? Namba. Nini cha kufanya? Mwambie break, si ndio mwisho hapo? Yeah, break, mwisho. Else kinyume, kama sio hivyo, nini cha kufanya? Print, tuprintie. Tuprintie nini? Tuprintie hapa sasa anatakiwa print nini? Anatakiwa print sio maneno, print x sababu herufi zinapita huko. Kwa tuprintie x. Mwambie tuprintie x, nitaambia tuprintie x x. Hii x hapa ukiweka hivi ata print imeshuka chini kwa hata kuvuruga. Atakuwa print imenyoka mstari. Mwambie end, hii end iwe sawa sawa hivyo. Kwa maana tumeondosha mstari kushuka chini, huo umeenda hivi, umejipanga hivi, isiyo imejipanga hivi. Upo eh?
Run. Sasa hivi maana kodi imetimia hii. Tukirun sasa hivi atatuletea link peke yake. Run. Wow. Utakuta katuletea HTTP mwisho nini? ASP. Open. Open. Utakuta katuletea kwenye mtandao ambao mtandao mimi nilifungua kutafuta hii method za index aina zake. Hapo maana yake unajifundisha coding. Coding sio kila kitu utatoa kichwani. Kwanza hamna mtu ambaye anahifadhi coding. Unachotakiwa tu ujue ramani. Hapo umefika unahitaji string, unahitaji integer. Integer unaipataje? Umeisahau, andika kwenye Google, utakuletea integer ikoje. Upo, ndo faida ya coding au ndo somo la coding livyo. Usomi hujaambiwa uhifadhi coding zote. Hiki sio kitabu cha imani. Okay, twende kwenye nini zingine. Kodi hii imeisha. Lakini tukija kwenye picha yetu ile ya mwanzo, ile picha ya kitabu hii, utakuta hapa picha imeanza na www.jarirbooks.com. Huyu hajaanza na HTTP huyu. Tunamwekeaje sheria? Wow. Tunapanda, si ndio? Tunapanda. Tufike kwa utuache. Mimi nitakuonesha tu kama mfano nini cha kufanya. Hapa of course itabidi uweke kodi mbili zinajitegemea. Au mwambie hivi, if nini HTTP imefanyaje? In maneno. Yaani kama atakuja hapa atakuta kuna HTTP. Nini cha kufanya? Atutengenezee hizi kodi hizi aziingize hapa. Pap, kwa ataziingiza hapo, umeona? Atatekeleza hizi kodi, zitafanya kazi. LF, maana hapa sio else, itakuwa LF L LF LF nini? W W W. Kama kodi imeanza na hiyo, nini cha kufanya? In maneno, yani maana kwenye kodi ile ya maneno kakuta kuna WWW, mwambie afanye nini? Atuwekee kodi hizi hizi, ila sasa sheria zina change. Zina change vipi? Njoo tuone. Nitaambia hapa aniwekee kodi hizi hizi, pap, katuwekea kodi. Haya, sheria zitakujaje hapa? Tuambia kwanza kwenye index atafute sio tena hiyo HTTP, atafute W W W. Kwa maana atatafuta hiyo. Katafuta W. Angalia kikomo hapa ni nini? Kwenye picha yetu hii, picha yetu iko hapa. Kwa sababu lazima uweke kikomo hapa. Hapa kuna kikomo nini? Of course hapa kuna backspace pia, hapa kuna backspace. Njoo tuandike backslash n ipo. Kwa hii inatosha. Anapitaje sasa? Kama kawaida, hapa tuna kikomo, anatafuta backslash n. Kisha tuambia afanye break. Kodi imetimia, unajua hii. Njoo tuirun tuiangalie. Tuweke picha hii sasa, kitabu.png. Mimi nitaambia sasa hivi tuweke kitabu.png. Tumebadilisha, taki ile kodi ya mwanzo. Ambia kitabu.png. Vizuri. Iran Amazing. Utakuta katuletea www. Wafaransa wanasema W W. Katokea hapa www, alafu katokea link, ila kuna kosa limetokea hapa. Kaika space, hii space imeshindwa, imesababisha link isifikwe. Tunaitoaje space? Hii space tunaitoaje kwenye kodi kama hii? Mbili ndio sio sana. Mwambie hapa tuwekee kitu kinaitwa, wakati ana print hii, kuna kodi inaitwa dot strip, tumeisoma katika request web scraping. Tumesema hii inaondosha magap ambayo space ambazo hazihitajiki kwenye mtandao. Hata hapa inafanya kazi kwenye string. Kwa hiyo string kiujumla. Utakuta space hapa katolea hapa. Mpaka huko. Ila vurugu mechi sasa katuongezea, angalia what this. Kwa mfumo huo tutaweka em iwe kama ndo kizuizi. Njoo tuangalie m, tuweke m. Tumwambie hapa sio backslash n, tutafutie m. Njoo tuangalie m. Vizuri, katuwekea www dot ila kaishia na co. Hapa nataka tuongeze kitu kimoja hapa. Nini? Hapa itakuwa if kikomo sawa sawa number plus 1, itakuwa number plus 1, kwa maana atatuongezea mzunguko mmoja katika loop. Number plus 1 katuvuruga. Kwa maana hapa atakiwa tuweke sio number plus 1, itakuwa kwa nini tumeandika plus 1 katuwekea vile? Hebu tumwekea, tumwambie toa 1.
Kwa sababu ilibidi azidi, sio ashuke nyuma. Yeah, imekuja 2 1, imekaa sawa. Kwa maana namba 2 1, kwa maana ilibidi kama plus ikae huku. Kwa namba 2 1 katuletea www.com. Ila sasa hivi hii sio link, huwezi kuifungua, umeona? Kwa nini? Kwa sababu haina ufunguo. Ufunguo wa mtandao ni HTTPS au HTTP. Njoo tuweke ufunguo wa mtandao. Tunaweka wapi? Hapa hapa katika maneno hapa, mwambie tengeneza. Mimi hapa nitakuja nitamtengenezea ile HTTP kwa wapi? LF ya hapa hii. If okay, mimi nikaweka hapa maneno link hapa. Nitamwambia key sawa sawa HTTPS inakuwa hivi, si ndio? No, mstari nimeugeuza. Kwa mstari unakuwa umelala hivi, unakuwa kwa hivi. Nzuri. HTTPS wapo. Kwa hiyo ni key. Yacho tukifanya ni kwamba atapitia, ataandika hizo kodi hizo namba. No, nimekosea hapa. Nitakiwa nimwambie HTTP kwa katika hii find ya pili itakuwa ni key plus HTTP maneno index hii kwenye www au www. Okay. Run. Huyu sijui kwa wapi. Ah, sisi tumevuka. Hii inatakiwa ikae hapa. Kwa sio hapo, toa hii. Itakuwa ikae hapa. Kwa hapa itakuwa ni key plus, itakuwa ni key plus ile key kwa hapa. Ile key pia tumeiweka, ile inaonekana iko mbali kiasi kwamba haionekani. Njoo so that is, njoo tumwambie hivi. Iki yetu hapa tutolee hapa, tutaki sky hapa. So we elif iko wapi hapa? Njoo tuweke hapa. Kwa key imeonekana, key hapa. Run. Vizuri, utakuta katokea HTTP ila tu ile .com kaiondosha. Hapa sasa kuna vitu tunataka tuzidishe. Hapa tumeongeza code hapa. Kwa hapa nataka tumwambie hivi, sio tena minus. Itakuwa plus, ongeza namba kadhaa ambazo mimi nakadiria kama 10 kwa sababu umeongeza WHTTPS nyingi sana. Ha? Huyu kale herufi 10. Okay, tukiweka hapa hii itatusumbua. Njoo tuweke hapa, mwambie plus 10. Kwa maana tumeongeza vitu katika kodi. Vizuri. Katuletea https www.kitu gani.com. Nikimwambia open, utakuta mtandao ukafanyaje? Amazing. Tumefanikiwa. Kwa tumekupa tu picha ya algorithm ambayo unaweza ukaitengeneza kwenye kuchukua data. Homework hapa, kabla tujaje upande wa pili wa GUI, tunataka hii program iwe na uwezo wa kuchukua namba za simu kama ilivyochukua link. Yaani namba za simu ambazo zimeandikwa kwenye kitabu, wewe una uwezo wa kuzipiga na kuziandika kwenye simu automatically au kwenye kompyuta automatically. Upo eh? Fanya hivyo. Sitakuletea hilo somo, lakini kukulika kwanza kabla hatujakuletea. Mpaka hapa tunakupa hongera. Njoo kwenye GUI, njoo tuingize hii program kwenye GUI. Njoo tuingize program yetu kwenye nini? Kwenye GUI. Hii kuingiza kwenye GUI hii si mchezo. Sitafanya hivi. Of course hii kodi ya link ya mwanzo iache hii, itakaa huko juu.